Makofi kwa Mungu aliye hai. Ongeza tena makofi kwa Yehova. Na ukiweza kupiga kelele, ukiweza kumshangilia kwa kigelegele, ni Mungu asiyeshindwa. Ni Mungu asiyeshindwa. Ni Mungu asiyeshindwa. Hajawahi kushindwa. Hana historia ya kushindwa. Ni Mungu asiyeshindwa. Ongeza tena makofi mengi katika jina la Yesu aliye hai. Bwana, pokea sifa zote, pokea heshima zote, pokea mamlaka yote, pokea uweza. Wewe unastahili sifa zote, unastahili adhama, mamlaka, utukufu, enzi vina wewe vyote Bwana. Na ndio maana wakati wa mchana wa leo tunajisikia vizuri kukupa wewe sifa zote na heshima na adhama zote. Upokee wewe Yesu, rafiki wa karibu, uliyeacha mbingu ukaja duniani kwa ajili ya mwanadamu. Ninakupenda, ninakuheshimu, ninaungana na rafiki zangu hawa Bwana wanaokupenda na kukucha, na ndio maana tunakupigia kelele za shangwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Cha Wafalme wa Pili sura ya 5. Nasoma kwa mstari wa kwanza. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5. Second Kings chapter 5 from verse 1, kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi Naamani jemedari wa jeshi la wafalme ya mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wa Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Mstari wa pili, na Washami walikuwa wametoka vikosi kuchukua mfungwa, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naaman, yani house girl. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu, yani huyu binti ambaye alikuwa ni house girl, mfanyakazi wa ndani, anamwambia mke wake na Naaman kwamba bibi yake, lakini bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliye Samaria, maana angemponya ukoma wake. Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordan, sawasawa na neno ya yule mtumishi wa nani? Wa Mungu. Ha. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa nyama, ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Kristo Yesu alibariki neno lake. Kuna kutendewa kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna nguvu kubwa inaambatana na neno la Mungu mtumishi wa Bwana akitamka. Wakati wa mchana wa leo nina neno kwa ajili yako. Kuna mtu umeingia humu ndani na nikwambia kwamba unatoka ukiwa umetendewa na Bwana, unatoka ukiwa umeguswa na Bwana, unatoka ukiwa salama na Bwana. Yuko wapi naongea naye mchana wa leo? Nasema unatoka ukiwa salama na Bwana. Maandiko inasema huyu binti alipokuwa akiongea kwenye nyumba ya yule bosi wake, kuna mtu akajipitisha akasikia wakati anaongea huyu binti wa Kiisraeli. Aliposikia akapeleka zile habari kwa yule akapeleka zile habari kwa yule mfalme. Alipopeleka, alipozipata huyu Naamani akaenda kwa bosi wake akamwambia kwamba kuna mtu nimeambiwa yuko Israeli, nataka niende ili niponywe. Yule mfalme akaandika waraka, akamwandikia Mfalme wa Israeli ya kwamba yahusu, ninahitaji umponye huyo jemedari wangu, maana na ukoma, nataka rudi akiwa mzima. Yule mfalme wa Israeli, kwa sababu alikuwa mwilini, hajui mambo ya rohoni, alipopata ule waraka akaanza kujiapiza, anasema mimi ni Mungu hata niuishe, mimi ni Mungu hata niue. Huyu mtu ametumwa ili alete vita, na mimi sihitaji vita. Nisikilize mtu wa Mungu, yanapokosekana majibu kwa wazazi wako, Yehova na majibu yako. Inapokosekana majibu kwa watu na wajua, Yehova na majibu yako. Yanapokosekana majibu kwa mme wako, kwa mke wako, kwa baba yako, liko neno kutoka kwenye kinywa cha nabii, na nabii akiongea hakuna ugonjwa, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna kibwengo, kuna uponyaji. Yuko wapi naongea naye? Najua unanisikiliza wakati wa mchana wa leo. Nasema iko nguvu kupitia kinywa cha nabii, nami nasema kwa jina la Yesu, pokea hiyo neema, pokea uponyaji mahali popote ulipo, pokea hiyo neema mahali popote unaponisikiliza, unaponywa kwa jina la Yesu. Tumbo lako linafunguliwa, kichwa chako kinaacha kuuma. Oh, rabashanderebo, Roho Bwana anakutendea. Biblia inasema yule mfalme wa Israeli alipoanza kuogopa, kutetemeka, ndipo neno kupitia kinywa cha nabii Elisha akatuma wajumbe naye. Sikiliza, huyu ametuma wajumbe kwenda kwa mfalme wa Israeli, lakini naye Elisha anatuma ujumbe kwenda kwa mfalme wa Israeli, anamwambia asipate shida, relax. Anamwambia mfalme, jambo hili kwa elimu yako huwezi, jambo hili kwa pesa yako huwezi, jambo hili kwa maradhi yako huwezi. Liko jambo moja tu ambalo jambo hilo akitamka nabii kuna jambo linatokea. Hapo naponitazama na kunisikiliza, kuna jambo linatokea. Na kwenda kutamka neno kutoka kwenye kinywa, mimi kama nabii, hautabaki kama ulivyokuwa. Hayo magonjwa yaliyokuwa kutesa, hizo shida zilizokuwa na kutesa, zinakuachia kwa jina la Yesu aliye hai, zinakuachia kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kama umeambiwa una HIV positive, hata kama umeambiwa una corona, ninatangaza kama nabii wa Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu, hayo mateso yanakuachia, hiyo kansa inakuachia, hiyo mimba inatoka kutoka, haitatoka kwa jina la Yesu aliye hai, na utakuwa salama na utasimulia matendo makuu ya Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Yuko wapi anayesikiliza? Aseme amina kwa Yesu aliye hai. Akatumwa yule nabii, yuko kwenye nyumba yake, akamwambia, sema, mwambie mfalme wa Israeli, hiyo ngoma haiwezi, naiweza mimi, nitatamka neno, nimepewa mamlaka. Kaletwa Naaman mpaka kwa nabii Elisha. Elisha yuko ndani ya chumba wala kutoka. Akatuma ujumbe tena, anasema mwambie Naaman aende akaoge mara saba, aende akajichovye mara saba, na kisha kujichovya mara saba atakuwa mzima katika jina la Yesu aliye hai. Kwa sababu ya personality yake, kwa sababu ya heshima zake, Naamani anaanza kusema, kwani nilitegemea, mbona kule Dameski kuna mito mizuri ina maji mazuri. Swala hapa sio kuwa na maji mazuri, swala hapa ni kufuata maelekezo. Maelekezo ndio uponyaji wako. Ukifuata neno la Bwana linalotoka kwenye kinywa cha nabii, hautabaki kama ulivyokuwa. Bwana atafanya ishara wema na Bwana atakuponya. Yuko wapi naongea naye? Aseme amina kwa Yesu aliye hai. Fuata maelekezo ya nabii. Kamwambia, nalitegemea ya kwamba angelikuja Na kisha kuja angeliomba kwa jina la Mungu wake, na kisha kumaliza kuomba kwa jina la Mungu wake, angepeleka mkono aguse kwenye mwili wangu ili nitakasike. Swala sio kugusa, swala ni imani katika neno la Mungu ambalo mtumishi amelitamka. Usimfundishe mtumishi wa Bwana namna ya kufanya. Kama unajua unaweza, fanya mwenyewe. Hapa unafuata unachoambiwa na nabii. Nabii amemwambia akajichovye mara 7 na kisha atapokea uzima. Najua kuna watu mnanisikiliza leo na kuna watu mko hapa leo na mnajiuliza, mna maswali na hamna majibu ya maswali yenu. Nimetumwa na Bwana kama nabii ili nitamke neno juu ya maisha yako, nitamke neno juu ya maisha yako. Na nikitamka neno juu ya maisha yako, ninasema hakuna ugonjwa, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna uchawi, hakuna uganga wa kienyeji, hakuna lamuli. Yote kwa Bwana yanawezekana na utapokea uzima. Hapo ulipo unapokea uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Unapokea neema, unapokea kufunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Nabii amesema mara 7, 7 times. Kaoge mara 7. Nami nasema leo liko neno la Bwana litakuacha huru, litakuweka huru. Najua umekata tamaa, najua hauna majibu, najua yamkini umekuwa ukisumbuka kwa jambo fulani, unatamani Mungu afanye kitu, unatamani Bwana afanye jambo, lakini unaona kana kwamba Bwana amekusahau. Nimetumwa na Mungu kwako, mahali popote unaponitazama, mahali popote unaponisikiliza, mahali popote ulipo, nimetumwa na Bwana kwako ili nitamke neno juu ya maisha yako, na maisha yako hayatabaki kama ilivyokuwa. Ninatamka kama nabii wa Bwana kwenye madhabahu ya Maranatha leo ya kwamba Bwana nimtumikiaye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hajawahi kushindwa, hana historia ya kushindwa na hatashindwa kamwe. Yuko wapi anaelewa? Aseme fire. Sema kaoge. Sema akamwambia mzee, fuata maelekezo ya nabii, amekwambia ukajichovye mara 7. Biblia inasema kwamba akaondoka akiwa amekasirika. Anaenda lakini amekasirika. Nabii anasema fuata maelekezo. Ngoma ya leo sio ya kuweka mikono juu yako. Ngoma ya leo ni ya wewe kuchukua uzima kupitia kujichovya kwenye maji. Kuna mtu naongea na wewe hapa, Bwana anakwenda kufanya kitu. Kuna maji ambayo ni damu ya Yesu Kristo aliye hai inakwenda kutenda. Damu ya Yesu inanena mema kwenye maisha ya mwanadamu. Damu ya Yesu inanena mema kwenye ndoa yako. Damu ya Yesu inanena mema kwenye biashara yako. Damu ya Yesu inanena mema kwa watoto wako. Damu ya Yesu inanena mema kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako, kwenye huduma yako. Nasema kama nabii, damu ya Yesu inanena mema. Nani ananielewa? Sema amina. Maana damu ya Bwana Yesu inanena mema. Nasema kama uko tayari kulipokea neno la Bwana kutoka kwenye kinywa cha nabii, nasema katika jina la Yesu, pokea hiyo neema. Nasema pokea uponyaji. Kama sio wewe, yuko mdogo wako anapokea uponyaji kwa jina la Yesu aliye hai. Kama sio wewe, yuko mme wako, yuko mke wako, wako watoto wako, yuko mama yako anapokea uponyaji kwa neno kutoka kwenye kinywa cha nabii. Nani ananielewa? Sema amen. Jesus. Barikiwe mwanangu. Kuna jambo Mungu anafanya na nasikia ndani ya moyo wangu ya kwamba Mungu anaongea na mtu na anaponya hapo alipo, uponyaji unatokea. Oh my God, my Lord. Kuna jambo Mungu anafanya. Ni wangapi wako tayari kusikia hili neno na Bwana afanye maishani mwako? Najua umekata tamaa. Wewe sasa chukua imani hiyo kwa ajili ya wazazi wako ambao unaona wana shida. Nasema hivi, neno hili litakutoa kwenye roho ya mauti. Ile ndoto naota mbaya mbaya linakuondoa kwa jina la Yesu. Natamka neno, hautakufa, utaishi. Usimulie matendo makuu ya Bwana na uwe salama kwa jina la Yesu aliye hai. Nikawaambia wenzenu asubuhi, Nikasema nimekutana na mwanamke mmoja pale nilikuwa kule Kibondo, alikuwa akibleed kwa muda mrefu zaidi ya miezi 8, ana bleed, damu inatoka kama mwanamke wa miaka 12 kwenye Biblia. Lakini mwanamke huyu akasema, ninahisi kama nimeshindwa kujistiri, lakini nimesikia kuna neno linahubiriwa habari za Yesu Kristo aliye hai. Mwanamke huyu akaja kwenye mkutano, wala kujisumbua ya kwamba aje nimweke mkono. Aliamini neno la Bwana ya kwamba lina nguvu, ya kwamba madam niko kwenye sehemu ya mkutano kuna uponyaji unakwenda kutokea. Wakati ninahubiri habari za Yesu Kristo aliye hai, ninahubiri mamlaka ya Yesu Kristo aliye hai, yule mwanamke akiwa amekaa kwenye mkutano akaona tena ile kitu inaanza kukata kimya kimya, haoni tena damu zikitoka, akajishangaa kuna nini kinaendelea, lakini akakumbuka ni ile imani aliyokuwa nayo ya kwamba nikienda kwenye mkutano naamini jambo moja, ya kwamba nabii akitamka kuna jambo linatokea. Yule mama akaamini hilo neno. Wakati mkutano unaendelea, mama yule akaona pana, kuna jambo limetendeka ambalo siwezi kunyamaza. Yesu ametenda muujiza, Yesu amefanya muujiza. Akaenda sehemu fulani ili akacheki. Alipoenda sehemu ya kuangalia, alipojicheki akakuta tayari Yesu amefanya operation, hakuna damu tena. Yesu ametenda. Yule Yesu aliyefanya Kibondo anafanya kwako kwa jina la Yesu. Yule Yesu aliyefanya kule anafanya kwa mama yako, anafanya kwa baba yako, anafanya kwa mme wako, anafanya kwa watoto wako, anafanya kwa mke wako. Na ninaongea naye aseme amina, nasema Yesu atafanya. Biashara ikawa imekwisha. Aliliamini neno ya kwamba nabii akitamka neno niko mzima. Kuna neno Bwana amenituma nitamke juu ya maisha yako, nitamke juu ya ndoa yako, nitamke juu ya mchumba wako, nitamke juu ya chochote kinachokutesa, na nikitamka kuna jambo linatokea. Ni wangapi wako tayari nitamke neno juu yao? Are you serious? Kuna jambo linatokea kwa ajili yako. Nikawaambia pia ushuhuda wa dada mwingine ambaye yeye nilikutana naye, unaweza kukaa kidogo niwaone wote. Nilikutana naye wakati nikiwa Kigoma kwa mchungaji na askofu anaitwa Mlenda, nikiwa pale na hubiri. Yule dada alikuwa anatafuta kazi, kazi aliyokuwa nayo ilikuwa inamtesa, inambana, hapati muda wa kwenda kuabudu. Nilipokuwa nahubiri akanifuata, akaletwa na mchungaji msaidizi, akaniambia, mchungaji, nina mahitaji matatu yametesa maisha yangu. Hitaji la kwanza, ninataka Mungu anibadilishie kazi, nipate kazi nzuri. Hitaji la pili, ninataka Mungu anipe mme, niolewe tena mme mzuri. Hitaji la tatu, mdogo wangu ana HIV, nataka apone. Akasema sawa. Akaniambia, lakini sijaja hivi hivi, nimekuja na sadaka. Tamka neno. Nikatamka neno na sadaka yake. Nikamaliza, nikamwambia majira kama haya nitakapokurudia Bwana amefanya. Liamini neno, nimetamka nabii wa Bwana, wewe pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Nikaachana naye, nikawa nimesafiri kwenda Afrika ya Kusini, South Africa. Nimeenda South Africa, kasoma, nikarudi mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili nikapata neema ya kurudi Kigoma, na safari hii haikuwa Kigoma mjini, ilikuwa Kigoma Kasulu. Kufika Kigoma Kasulu nikakutana na yule dada yuko kwenye kanisa analochunga mchungaji Ezekiel Mwasongela. Alipokuja akaniambia, mchungaji, unanikumbuka? Nikamwambia ndio. Akaniambia nina ushuhuda. Nikamwambia niambie. Akasema Bwana amefanya jambo moja, nimepata kazi nzuri na nimeletwa, niko kwenye shirika la kimataifa, lakini ninataka yale mawili, ninamwamini Bwana. Unaweza ukatamka neno tena. Nikatamka neno, nikaondoka. Nimeondoka, nimerudi, hatujaonana. Juzi nimeenda Kibondo. Nimefika Kibondo, ni kama vile alikuwa na move na mimi. Ametoka Kasulu, yuko Kibondo. Naingia kanisani, ndio napoabudu. Nilipokuwa naendelea, na amepandishwa sasa, ni mzee wa kanisa. Nilipofika hapo, akasimama wakati maliza kuhubiri, akasema nina habari njema.
Nimejisikia kumshuhudia Bwana na nataka nifanye kitu kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Nimeamini iko nguvu ya neno la Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wa Bwana, akitamka yanakuwa. Akaniambia na mambo matatu tena, Bwana amenipandisha tena kutoka cheo nilichokuwa nacho, nimepanda tena. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, nina habari njema. Nafikiri mchungaji unaniona nimenenepa, yani ni mjamzito. Anasema tayari Bwana amenipa mme, ni mme wa Kichaga, yeye ni mtu wa Bukoba. Ananiambia kwamba baba, Wachaga wakagoma wakasema huwezi kuwa Muhaya, haiwezekani. Huyu Muhaya, huyu Mchaga akasema mimi nimekufa, nimezimika kwa Muhaya, simuachi Muhaya, namtaka mwanamke huyu ndiye nimepewa ili nioe. Akamuoa. Lakini jambo la tatu, kumbuka nisema tatu, akasimama akasema kwa kinywa cha mtumishi wa Bwana alinitamkia kwa ajili ya mdogo wangu aliyekuwa amekuwa na HIV positive. Nina habari njema, yule mdogo wangu ameponywa ukimwi kwa neno la mtumishi wa Bwana. Haya yote Bwana ametenda. Niko hapa mchana wa leo, nasikia wivu wa Roho Mtakatifu ya kwamba yuko mtu hapa umekata tamaa. Nasema kuna uponyaji wako, kuna uzima wako, kama utaliamini neno linalotoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Bwana. Tatizo lionalo ni unyimifu ulionao na ile roho ya korosho ambayo hutaki kutoka inakutesa. Ile roho inakutesa inakwambia haiwezekani, lakini leo nasema tunavunja mwiko, tunaondoa kibambaza, tunasema tunakwenda na itakuwa. Na ninaongea naye aseme amina. Nasema tunasonga. Naaman akajichovya mara ya 4, ngoma bila, chovya mara ya 5, ngoma bila, chovya mara ya 6. Mechoka. Wakati unapochoka ndipo Mungu anapoanzia. Wakati unapokata tamaa ndipo Mungu anajionyesha. Wakati amekwambia wewe mama, tangia umeolewa tumbo lako halipokei watoto, wewe ni wa kujaza choo, ndipo Mungu anapoanzia ili awakomeshe. Wakati Penina anapiga kelele kwa ajili ya Hana ya kwamba Hana hazai, Hana akasema hapana, ninavunja kibambaza, naenda patakatifu pa patakatifu. Bwana alipomsikia Hana akiomba kwa kinywa cha nabii, akatamka kwa Hana ya kwamba na iwe kwako kama ulivyoamini. Maandiko inasema Hana akapokea mimba akazaa mtoto jina lake Samueli. Nani ananielewa? Aseme amen. Palipo na Penina kuna Hana. Anataka komesha ubishi wa Penina. Haujaelewa? Palipo na Penina kuna Hana, anataka amtukuze Mungu aliye hai. Palipo na Goliath kuna kijana mdogo anaitwa Daudi, ili arudishe utukufu kwa Mungu aliye hai. Palipo na Nebukadneza yupo Danieli, ili asimame alafu akamate makanwa ya simba, simba wasimeze kumeza, ili Bwana atukuzwe juu. Palipo na mfalme Nebukadneza kuna Meshaki, Shadraki and Abednego. Anataka adhihirishe uweza wa Bwana aliye hai, ya kwamba Mungu ni Mungu asiyeshindwa. Vijana wanasema hata kama Mungu tunayemwabudu hata tuokoa na tanuru la moto, ujue mfalme ya kwamba sisi hatupo tayari kuiabudu sanamu ya mfalme, maana tunajua huyu ambaye tunamtumikia ni zaidi ya wafalme, ni zaidi ya mfalme, yuko juu ya wafalme, jina lake ni Yesu Kristo aliye hai. Naaman akadumbukia mara ya saba chupu. Alipochomoka, muujiza ulikuwa umechukua nafasi yake. Kuna muujiza wako leo. Hata kama unaitika hauamini, ninajua ninachomtumikia. Kuna muujiza wako leo. Nasema kuna muujiza wako leo. Haujanielewa. Nasema kuna muujiza wako leo. Kuna muujiza wako leo. Kuna muujiza wako leo. Kuna muujiza wako leo. Nasema kuna muujiza wako leo.
Waliojua ya kwamba mimba itatoka, nasema naizuia kwa jina la Yesu, utazaa kwa wakati ulioamriwa. Waliojua hautazaa, nasema tumbo lako naongea nalo litazaa ilo watoto wa kike na wa kiume. Naongea kama nabii wa Bwana niliyesimama kwenye madhabahu ya Maranatha, nasema yote kwake Bwana yanawezekana kwa jina la Yesu aliye hai. Nani anaamini aseme amina? Nasema yote yanawezekana kwa Yesu aliye hai. Simama kwa miguu yako. Yote kwa Mungu aliye hai yanawezekana. Nataka nitamke neno juu yako. Ni nani yuko tayari ili nitamke neno? Nyosha mkono namna hii. Ninataka nitamke neno juu ya maisha yako. Yamkini ukoma ulionao, hauna watoto, hauzai. Imekuwa muda mrefu umekuwa kwenye ndoa lakini hupati watoto. Leo nasema tumbo lako ninaenda kulitamkia, utazaa watoto wa kike na kiume kwa jina la Yesu aliye hai. Mimi sielewi ni ukoma gani ulionao. Je, ni HIV? Je, ni magonjwa yoyote? Je, ni mateso yoyote? Je, ni shida ulionayo? Je, ni mateso ulionayo? Na je, pengine hujapata pesa kwa ajili ya kusoma, pengine mume wako anakutesa, pengine mambo yaendi ya ndoa. Ubarikiwe mwanangu, nasema hivi, Bwana anaenda fanya kwa ajili yako, anaenda kufanya Mwokozi. Namjua Yesu ni mtumikiaye. Barikiwe. Namjua Yesu ni mtumikiaye, hata kuacha leo. Kuna neno kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Bwana. Nataka nitamke neno juu yako. Nataka ubarikiwe mwanangu, nitamke neno juu yako. Natamka neno kwenye madhabahu leo kwamba ikawe ushahidi wa maisha yako. Nyosha mikono juu yako. Jesus, Holy Ghost, the living sacrifice. Wewe ni Mungu mkuu tena wa ajabu, unafanya mambo mwanadamu hawezi kufanya. Kuna jambo Mungu, kuna jambo, kuna jambo, kuna jambo, kuna jambo hapo ulipofunika macho yako. Na kama wewe ni mgonjwa, kuna sehemu unaona na kuteswa na umwa, utaweka mkono. Urabashandara mama mamasia. Hiyo meza inaweza kutoka hapo. Rekeseketiteria. Jesus, the living sacrifice, I give you praise. Kuna jambo Yesu anafanya. Kuna jambo Yesu, naomba tuimbe huo wimbo. Kuna jambo Yesu anafanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Kuna neema kubwa kwenye maisha yako Mungu anakwenda kufanya. Kuna uponyaji mkubwa kwa ajili ya maisha yako. Liko neno naenda kulitamka kama nabii wa Bwana kutoka kwenye madhabahu ya Maranatha Pacheo. Kuna jambo Mungu anafanya. Haufananishwi. Nasi kama mmelala kitu kingine. Haufanani. Kuna jambo hafananishwi. Come on. Fanani na kitu kingine. Haufanani na kitu kingine. Haufanani. Unasema mchungaji, ninataka utamke neno juu ya maisha Sumbua mamangu. Shughulika. Kapumzike. Shughulika. Hapa. No. Shughulika. Unafanya mambo ambayo. Shughulika, kemea hiyo pepo kitu kidogo sana. Hawezi. Unatoa faraja ambayo inawezekana upo hapa kwa ajili ya mtu fulani. Inawezekana uko hapa kwa ajili ya mamako, babako, nani yako au wewe mwenyewe. Kuna vitu Yesu anafanya. Ninaona kama umeambiwa kuna HIV inaondoka kwenye madhabahu. Nasikia Bwana anaiondoa HIV kwenye madhabahu hii na kuna ushuhuda. Anza kuomba, usinyamaze ninapotamka neno juu yako.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Presha kwa jina la Yesu. Kila aina ugonjwa kwa jina la Yesu.
Yes. Ninakausha kila chochote ambacho kiko kinyume na mpango wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya kwako mwenyewe, kwa ajili ya mtoto wako, na achilia neema, uzima, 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 kwa jina la Yesu.
Rekatarabase, rekatarabase, rekatarabakoria, remarabasete. Kwa jina la Yesu, kila mamlaka, kila nguvu, kila ufalme, kwa jina la Yesu unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa kwa jina la Yesu, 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 kwa matangaza, natangaza uzima, natangaza afya, natangaza uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Natamka neno, natamka neno, natamka neno kwa jina la Yesu Kristo. Natamka neno kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Natamka neno la uponyaji juu yako. Natamka neno, neema ya Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu akutendee, Yesu akutendee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Rimarabasaka, reketarabakoria maseka. Pokea hiyo nguvu, pokea nguvu ya ushindi, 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 pokea kushinda, pokea kushinda kila mamlaka, kila nguvu katika jina la Yesu zinazokurudisha, zinazokusu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila mamlaka katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea mafuta, Bwana kupake mafuta, Bwana kupake mafuta, Bwana kupake mafuta, Bwana kupake mafuta katika jina la Yesu.
Pokea uzima, Yesu akutendee kwa jina la Yesu. Unachokihitaji Yesu akutendee, Yesu akutendee, Yesu akutendee. Achia tumbo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, haya, achia, haya, achia, haya, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo. Fire Jesus, achia, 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 achia. Haya, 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 kamata tumbo. Haya, kwenye tumbo, kwenye tumbo. Haya, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto.
Hakuna atakayezuia kwa jina la Yesu.
Fire Jesus.
Kila mamlaka, kila ufalme ninauangusha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Operation, operation kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzazi, kwa jina la Yesu.
Leo ni mwisho maagano yote ya ukoo kwa jina la Yesu.
Operation, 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 operation.
Nguvu zenu zote, ufahamu katika jina la Roho, kila mamlaka, kila mamlaka, kila mamlaka, kila mamlaka.
Malengo, Bwana kutendee, Bwana kutendee, Bwana kusikie, Bwana kutendee kwa jina la Yesu.
Reke rema sekere.
Maiki nyingine. Haya, wewe mizimu ya bibi, fire Jesus. Haya, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka, mizimu ya bibi, mizimu ya bibi, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninahesabu mpaka tatu, huo umeondoka. Moja, kwa jina la Yesu. Haya, haraka, hiyo moja, hiyo moja, hiyo moja, hiyo moja. Nikifika namba tatu na kumaliza. Mbili, kwa jina la Yesu. Haya sasa, natamka namba tatu, natamka namba tatu, natamka namba tatu. Moja, mbili, tatu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpe Yesu makofi mengi. Hebu nyosha mkono namna hii. Baba, katika jina la Yesu, ninawaachilia watu wako mikononi mwako.